Mimi kwa jina naitwa Abdalla Hamisi, natoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa, kijiji cha Sangamalugesha.
Kwa nini Simiyu mpaka hapa? Kuna nini leo yani ambacho unatazamia?
Natazamia leo ni kufuata ushindi tu.
Na ndio maana kuna vitu sivielewi.
Kama kawaida, mzee wa roho mbaya, kamati ya roho mbaya, mzee wa kibuyu, ukisikia kutoka Simiyu ndio mimi. Kijiji kimoja kinaitwa Gambosh.
Kama ni kutoka Gambushi ina maana mambo sio mabaya.
Mambo sio mabaya, leo mechi tumeshamaliza.
Mpaka na hapo tunapata kama goli ngapi?
Tunampiga goli 2 na akiingia kwenye mfumo tunampiga goli 3.
Kwa hiyo leo ni nani unaona lazima leo lazima afunge?
Siwezi kuwatajia nani anafunga sababu sasa hivi wanafuatia clip zangu, wakijua nani anafunga wanaenda kumfunga pingu. Kwa hiyo wewe jua kwamba leo tunao ushindi. Tunapiga goli 2, akiingia kwenye mfumo goli 3.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajatoka?
Mashabiki ambao hawajajitokeza nawaambia njooni CCM Kirumba tuujaze uwanja, tuwepe support wachezaji. Simba mwaka huu ni wa kwetu. Wale msitishwe na usajili waliosajili wenzetu. Nyinyi njooni, Simba mwaka huu ubingwa ni wetu.
Wape neno pia mashabiki wa Pamba.
Mashabiki wa Pamba mlizoea kubweteka, mnajua kwamba Simba achomoki hapa. Leo tunawaambia washabiki wa Pamba njooni mlie. Njooni mlie, sio kushangilia, mje mlie leo. Muone miujiza inayochezwa na Simba leo.
Asante sana.
Asante.
Kwa nini
Tuna hasira sababu Yanga, sababu Pamba na story hapa. Tuliwahi kuja mwaka jana tukajua hata kufanya mazoezi. Kwa hiyo tuna hasira kubwa sana. Ndio maana tunasema leo tunakuja kumaliza kauli mbiu yetu ya ubaya ubwela, haishi mpaka ishe. Leo inakamilika kwa Pamba.
Kitu gani hasa kinawapa nguvu ya kufanya hivyo? Mchezo uliopita mlipata sare.
Tuna wachezaji mfumo mzuri sasa hivi, tuna uongozi mzuri, timu inajiamini, tunacheza kwa kujiamini wala hatuna wasiwasi.
Bwana, kila la heri.
Asante. Wachomoke. Wachomoke hawa.
No.
Haya. Tafuta shabiki wa Simba.
Bado mwanangu. Manzila ameshaambia wachomoke, wanachomoke wapi?
Mzungu.
Unaongea na Sai Masara kutoka Igegu Bariadi. Cha kwanza Pamba tuna hasira naye. Raundi ya kwanza tulikumbana naye tukatoka sare 1-1. Kwa raundi hii goli 3-0. La kwangu ndo hilo.
Kwenye hizo goli 3 unahisi ni nani anaweza leo anafunga? Yaani leo uhakika.
Kwenye hizo goli 3 kuna Mpanzu pale, ni hatari sana huyo mtu.
Kitu gani hasa ambacho kinawapa hasira ninyi katika kuelekea mchezo wa siku ya leo?
Sisi tuna hasira, tuna hasira. Na hasira zetu tunataka tuziishie kwa mtani Yanga. Nina hamu naye sana, ambapo nikikumbana naye ndo atanijua mimi ni nani.
Sawa.
Yeye anasema safari hii inaonekana kama usajili wako bado uko chini, yani kama bado unasuasua.
Ni mawazo yake, ni mawazo yake. Na yeye kama usajili wake uko vizuri, kwa nini huyu nanilii mwalimu amchukue na yule naye tulikuwa tumeshamwacha ana kiwango? Kwa hiyo yeye ndo yuko chini. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo endapo tukikumbana naye ndo atatujua sisi ni kina nani.
Uhitaji wenu ni kupata matokeo dhidi ya Pamba Jiji. Umesema leo mnapata ushindi wa mabao 3. Kitu gani kinakupa nguvu ya kusema kwamba leo mnaondoka na ushindi wa mabao 3?
Kikosi kiko vizuri. Kikosi kiko vizuri. Ndio maana tunakwambia goli 3 ni muhimu. Asante sana.